Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali nchini kuendelea kuliombea taifa letu. Tofauti na nyakati nyingine, huu ndio wakati hasa ambao sisi kama taifa inatubidi tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Na kimsingi hivyo ndivyo vitabu vyote vitakatifu vinavyotufundisha. Tunapopatwa na shida au majanga, hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu. Mathalani, kwa wenzangu wa Kristo wanafahamu kwenye kitabu cha Pili Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, wana wa Israeli walipopatwa na janga la ugonjwa wa tauni, Mwenyezi Mungu aliwakumbusha kumwomba, ambapo alisema, napenda kunukuu, "Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao." Lakini hata kwa ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa kwenye Qur'an tukufu kwenye kitabu cha Al-Baqara sura ya 2 mstari wa 155, Mwenyezi Mungu anasema, tutakutieni katika hofu au msukosuko kidogo, hofu ya njaa, mali au kuwanyima nafsi na matunda au mazao. Lakini katika mstari huo huo Mwenyezi Mungu anaahidi habari njema kwa watakaokuwa na subira, uvumilivu au kuendelea kujinyenyekeza kwa sala na toba. Hii inatukumbusha umuhimu wa kuomba pindi tunapopata majanga mbalimbali. Hivyo narudia tena kuwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa letu, lakini pia niwahimize waumini wetu kusali ili kuliombea taifa letu. Kamwe tusikubali shetani kupitia korona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani korona kwa nguvu zote. Nina imani Mungu wetu siku zote atakuwa upande wetu na mapambano haya yetu dhidi ya korona tutayashinda. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.